Vizuri, tunapata elimu vizuri, lakini tunaporudi kuishi au hata madarasa ambayo tunatumia miundombinu yake sio mizuri. Ukiangalia maabara zetu, vifaa vingi yani bado zinatengenezwa. Ukiangalia shule ya miaka ya 60, lakini miundombinu kweli hairidhishi. Ukiangalia performance yetu inakuwa nzuri, lakini yani tunapoishi na shule kwa ujumla yani imechakaa. Kwa hiyo miundombinu yetu haisupport mwanafunzi kusoma vizuri.
Brother hapa amesema kwamba mna miundombinu ambayo haiko vizuri, si ndio? Lakini kwa nini mna perform vizuri? Nataka kuniambia kwamba kuwa na ubovu wa madarasa ndo inawauma sana nyinyi kufanya vizuri darasani.
Kiukweli inatuuma sana kwamba tunafaulu lakini miundombinu yetu hairidhishi. Kwa hiyo tunajitahidi tufanye vizuri na vizuri na vizuri zaidi ili tukija kuwa watu wakubwa baadaye tujue kwamba Kibaha kuna shida fulani tuje tutatue, kwa sababu na sisi ndipo tulipotokea na ndipo tulipopitia.
Okay, talking about wewe kurudi hapa, ni watu gani na watu gani ambao wamesoma hapa Kibaha Sekondari?
Kuna Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, kuna Spika wa Bunge Job Ndugai,
Mheshimiwa Job Ndugai amesoma Kibaha Sekondari. Okay. Aha.
kuna kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe.
Naye amesoma pia Kibaha. Tuachane na majengo, infrastructure na vitu kama hivyo. Kitaaluma kuna changamoto gani ambazo nyinyi mnazi encounter kama wanafunzi ambazo zina distort learning process yenu ama mchakato wenu wa kujifunza?
Ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri katika sekta ya kitaaluma, mwalimu ni mtu.